Mapenzi imekuwa balaa, wenyewe hawayawezi. Wapo wanaopenda kuishi kwa furaha, baadhi yao ni wezi, wanaopenda kuangalia maslahi na tabia za kishenzi.
Mchekeshaji mahiri kutoka timu ya The Comedy ya EATV Dickson Samson Mwakwaya aka Bambo ameufungua mwaka kwa kishindo kwa upande wa tasnia ya muziki, ambapo star huyo ameachia video rekodi yake mpya kabisa inakwenda kwa jina la Sina Wasiwasi, ikiwa katika miondoko ya Zuku Rumba. Bambo ameongea na E-Newz kuhusu kazi hii na kusema kuwa ni rekodi ambayo inabeba ujumbe wa tofauti kidogo, kuhamasisha wapenzi ama wanandoa kuacha tabia ya kufuatiliana mienendo, tabia ambayo mara nyingi huishia kuleta ugomvi kati yao.
Nafikiri idea ya Sina Wasi imetokana tu na kwamba katika asilimia kubwa sana hasa za nyumbani na nini, wakati mwingine ukiwa mwanamama akimfuatilia sana baba kunakuwa na mauzi fulani, au mwanababa ukimfuatilia sana mwanamama naye anakuwa anachukia, siku anaweza akatangaza basi tu tulianzishe. Kwa hiyo inakuwa shida pale, kunakuwa kunatokea na tabia ya kumisiana, sababu mmoja umefuatilia mali zako, what is this mali zangu, kwa nini anarudi usiku? Kwa hiyo sasa inabidi wewe unyamaze tu ili muende sawa. Ni binadamu, huwezi kumfunga kama mbuzi kusema utamfunga kwenye majani saa 6 utaenda kumpa maji ya kunywa anywe sababu ya ukame, maji wakali, jioni ukamrudisha kwenye zizi, hamna. Binadamu ana remote yake mwenyewe, anatembea mwenyewe. Hasa kama mwanamke inapokuwa pale anaye ana kazi, ndio issue. Kama wewe ulivyoona wewe anavutia, basi na bosi kule ataona. Wale wake anyime. Akinyima ndio utaona. Kama alikuwa na cheo kitapungua. Kwa hiyo sina wasiwasi, wewe mwache tu wewe. Libomba liko limoto kwa haina tatizo. Mambo mama ni mamanu. Yeah. Au kumamaniana ya.
Haribu, haribu, haribu kwa jina la Yesu. Haribu, haribu, haribu kwa jina la Yesu.
Mwimbaji wa muziki wa Injili nchini ambaye amekuwa kimya kwa muda kutokana na shughuli za hapa na pale, Emmanuel Mbasha hatimaye amevunja ukimya na kuibuka rasmi kwa kutoa albamu yake mpya albamu ya jina la Haribu Mipango ya Shetani. Emmanuel ameambia E-Newz kwa baada ya kuachia single wimbo unaobeba jina la albamu hiyo Haribu Mipango ya Shetani unaoendelea kufanya vyema katika muziki wa Injili, hivi sasa analenga zaidi swala la usambazwaji wa albamu yake hiyo mpya mitaani. Emmanuel anaonekana mwenye furaha baada ya matatizo hapa na pale kumkumba kipindi cha nyuma. Amesema kuwa albamu yake hiyo ya Haribu Mipango ya Shetani imesheheni nyimbo 10. E-Newz na kupa kionjo cha wimbo huo mpya Haribu Mipango ya Shetani kutoka kwake Emmanuel Mbasha.
Wanagonga na tano, siri zao zote zipo ndani ya moyo, roho mbaya na choyo. Bwana Yesu alishaeleza shetani anakuja kama mwenye nuru.
Rapper Nicki Minaj pamoja na Meek Mill baada ya wiki kadhaa za kuhisiwa kuwa katika mahusiano, kwa sasa wameweka hadharani kila dalili ya kuwepo kwa penzi zito kati yao, hasa baada ya kuonekana wakibuhusiana na Nicki kuweka ujumbe wa kimapenzi kuhusiana na Meek mtandaoni. Kutoka katika mahojiano ambayo amekuwa akiyafanya, Nicki amekuwa akificha baadhi ya mambo kuhusiana na uhusiano wake na Meek Mill, huku akikwepa kukiri moja kwa moja kutoka kwa rapa huyo, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kuachana na mpenzi wake wa muda mrefu Safaree Samuels. Wawili hawa wamekuwa wakivutia ndani ya muda mfupi wa ukaribu wao, wakiwa tayari na kolabo mbili zinazofanya vizuri katika chati mbalimbali zikiwemo Big Daddy na Buy Your Heart, zote zikiwa ndani ya albamu mpya Pink Print ya Nicki Minaj. Let love rule the world. These guys, haya sasa.
Sina wasiwasi kwani siku mbili hizi mwenzangu unarudi usiku. Sina wasiwasi kila nikipiga simu yako network hafifu. News Tanzania libomba likoli moto mpela mpela akapela bila kanchubana gija R5 gajanga kumkanyagana kumpemendela cha.
Burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Simi Dominic Nyainifa moja kwa moja katika alafa vyetu ni Chezeir. Yeah. Kuna brother hapa anasema from the Tang Republic, call me Obi the Tang. Ala 52 Wajanja Classic and Moody Best na Young Mreno, call me Obi the Tang. Thank you bro. Kuna washikaji kabisa wa Tanzania. E-Newz ni kipindi la wajanja, ni Bakari Sangiwe, George Stefano pande za Moshi Majengo kwa Mtei. Tunapenda kutoa ala 5 kwa Nick Show, Joram Christopher Twaha wa kwa Mama Hadija na Masela wote wa Bondeni kwa Mtei. Thank you. Kuna Baby Drama na Baby Boy hapa anasema hi Dominic. Mimi nasema hi, how are you my fellow fans of E-Newz Anasema it's kaka and dada Hussein and Som, mmependeza sana. Mwa, huo mpira huo unataka kuwa kama nani wewe? Lionel Messi au? Okay, it's E-Newz, we're rocking you. It's EATV baby. Holla 5.
Ambos Naz, Ambos KB, together tunawapisha EATV. Keep watching Hala 5.